Sasa naandika insha gani hapa ati holiday ya December. Holiday ya December ilikuwa mzuri sana. Ilikuwa siku ya sikukuu. Mimi na Brayo tuliamka, tukaenda tukapanda ile nyange. Tulitembea, tukaendesha, tukaendesha, tukaendesha na vitirimboko. Tukafika huku kwa bara. Nieke methali gani? Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Nieke hiyo methali. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kwa kweli wahenga hawakukosea waliponena ya kwamba aliye juu mngoje chini. Tulitembea tukaendesha nyange yetu tukafika hadi kwa ile chiro tukanunua matoke na manyabwari. After there, oh, hii hapo nimeweka kizungu, mwalimu ataweza niuliza, lakini anaweza jua hata yeye anajuanga ni Sheng. Niandike tena ni misemo gani ile? Wahenga hawakukosea waliponena ya kwamba kuku wangu hutagia mibani. Ah, bono tiga ndengererie Ekegusii. Mwisho Brayo akapanda pikipiki, hapana pikipiki. Methali gani ile babake alimkataza asipande pikipiki ya Wanenkana wahengusi hawakukosea waliponena ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na Brayo hakusikia la mkuu akaenda kupanda pikipiki akavunjika mguu. Sasa mimi na baba yangu tukaingia kwa gari, tukaamua kurudi nyumbani kwa kuwa tulikuwa tumebeba keki. Keki ng'aki ekorokwa ase Ekegusii? Ebitoche. Ebitoche kwa Kiswahili ni aje? Mwalimu nabo akomanya. Tukaamua kuandika, tukaamua kununua vitoche, tukabeba vitoche vyetu, tukaenda navyo nyumbani. Babangu alikuwa amejaza kwa bagi. Bagi mwalimu takomanya lakini bagi unisex nabo rikorikwa ase Egesongo na Egeswahili. Tukaamua kutembea, tukatembea pale kwetu kijijini, babangu alikuwa amebeba panga, alikuwa anakata nsiaga. Na mimi nikaimuka, nikaenda, nikauta riko, nikabeka esuguri. Maiga yetu moja lilikuwa limepasuka, nikaamua kubeka litofori. Litofori. Wacha niandike hiyo jina, hata mwalimu anajua litofori. Hata kwanza mwalimu wetu wa Kiswahili kwa anapiganga matofali. Ghafla bin vuu, mvua ikaanza kunyesha, tukaruka nje, tukaanza kujisavusi, tata yangu akatacha maji. Maji, maji. Punda si punda. Hiyo methali itakaa kweli? Niweke methali gani hapa nimalizie hii insha? Ah, nimemaliza. Wahenga hawakukosea waliponena kwamba kuku wangu hutagia mibani.